Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya leo. Leo ni siku nyingine njema ambayo Bwana ametupa tena tafakari ya kuitafakari siku ya leo, asubuhi hii njema inayopendeza machoni pake. Nasi tukashiriki pamoja kutafakari neno ambalo Bwana ametupa katika siku ya leo. Tafakari yetu ya siku iko katika Zaburi 106 na tutaanza na mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 5. Biblia inasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na tumshukuru Bwana kwa kuwa yeye ni mwema, fadhili zake ni za milele katika maisha yetu. Kila itwapo leo twapaswa kumshukuru Mungu, kumwambia ni asante kwa ajili ya kutuwezesha kuiona siku hiyo ambaye machoni petu imekuwa ya thamani. Kama ilivyo siku ya leo, twapaswa kumwambia Bwana asante na kumshukuru kwa kuwa wema wake ndio uliotufadhili sisi hata kuweza kuiona siku ya leo. Mstari wa pili anasema, nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Anakuja kwa maswali. Nani huyo mtu anayeweza kuyanena matendo ya Bwana yaliyo makuu, na nani anayeweza kuzihubiri sifa zake zote? Maneno haya yana maana kubwa sana katika maisha yetu sisi tunaoishi leo. Naposema kwamba ni nani anayeweza kuyanena matendo makuu ya Bwana, ni kuyasimulia, kuyaelezea katika kushukuru kwako yale ambaye Bwana ameyatenda katika maisha yako. Ni kwa jinsi gani ninavyoweza kuyasimulia yale matendo makuu katika ukuu wake yeye, kwa jinsi ambavyo ameweza kufanya, na kuzihubiri sifa zake zote. Akisema zote, ni mambo mangapi ambayo tunamuona Bwana akitutendea? Ni wema gani ambayo tumekuwa tukimuona Bwana akitutendea? Fadhili zake zimekuwa zikionekana katika maisha yetu. Hayo ni matendo makuu ambayo nani anayeweza kuyaelezea yote? Mara nyingi katika kumshukuru Mungu, mara nyingi katika kuyaelezea matendo yake, kuna sehemu ndogo mwanadamu anaibakiza ya utukufu kwake yeye. Lakini twapashwa kumyaelezea, twapashwa kuyanena, twapashwa kuyasimulia yale matendo makuu ya Mungu, tena kuzihubiri sifa zake zote. Anamaanisha nini akisema sifa zake zote? Kwa maana kwamba hakuna chembe ya utukufu inayonistahili mimi mwanadamu, kwa sababu sio mimi kwa kutaka kwangu nipo, ni kwa kuniumba yeye ndiyo niko. Si kwa kutaka kwangu niko kama nilivyo, ila ni kwa kunifanya yeye niwe kama nilivyo. Hivyo basi mimi natakiwa kuzihubiri sifa zake, na kuzihubiri sifa zake zote zinapashwa kuhubiriwa kwa jinsi ya alivyoniumba. Wewe angalia ni namna gani ambavyo tunamtoa Mungu makosa katika kutuumba. Tuna vitu vingi ambavyo tunavyovifanya katika maisha yetu ambavyo vinazuia kutangaza sifa zake zote. Kutangaza sifa zake zote ni kukaa katika wewe kama ulivyo, katika yale aliyoyafanya kwako, na ukatangaza sifa zake zote katika hilo. Nitatangaza sifa zake nusu. Nitatoa mifano tu mifupi. Mtu mmoja akasema, huko mbinguni jamani, wanawake nadhani ni wachache. Mbinguni wanawake ni wachache wanaoingia kule. Lakini nasema hata wanaume pia ni wachache. Inawezekana zamani wanawake ndio walikuwa wachache, lakini leo hata wanaume pia ni wachache. Kwa nini? Kwa sababu kama walikuwa wanaume wengi wanaingia mbinguni kwa sababu ya kuzihubiri sifa zake zote, sasa hivi na wao pia wameacha kuhubiri sifa zake zote. Kwa jinsi gani kuhubiri sifa zake zote? Nitoe mfano ambaye nimesema mimi ni mwanamke niliyeumbwa. Biblia inasema kwamba I'm fearfully made.
Created by him. Mimi nimeumbwa katika jinsi ya kipekee, niko peculiar, ni wa kipekee, hakuna aliyeumbwa kama mimi. Wewe hudhanii kwamba jinsi ambavyo Mungu alikufanya wewe, akakutengeneza wewe, akakuumba wewe, alitumia gharama na akakutazama, akaona wewe basi umefaa kama jinsi ulivyo na unastahili kutokeza duniani. Basi akapumzika siku ya saba ya uumbaji wake, akiwa amekamilisha uumbaji wake kwetu sisi wanadamu na kwa vile vyote ambavyo ameviweka kwa ajili yetu. Na kwa jinsi hiyo mimi napaswa kutangaza sifa zake zote kwa jinsi nilivyo. Lakini leo si wanaume si wanawake, kila mmoja anatafuta namna ya kujibadilisha awe tofauti, kuonyesha kwamba kama nilivyoumbwa sivyo ilivyotakiwa. Mungu ulikosea, ungenifanya hivi, basi namcorrect nikimuonyesha namna gani nataka nifanye huko. Alafu jioni naenda kumsifu Mungu, asubuhi naingia kumwabudu Mungu, na nena kwa lugha, na nasema hivi, hata hiyo lugha ina walakini. Kwa kuhubiri na kwa kutangaza hizo sifa zake, bado nakuwa imebeba walakini. Mungu wangu ni mwema. Mungu wetu alituumba kama jinsi alivyotuumba, kila mmoja kwa jinsi yake. Nilivyo mimi, naamini hakuna mtu mwingine kama mimi. Anaweza akawa na 99.99% kama mimi, lakini amepungukiwa na 1%, ambayo 1% ndio inayonifanya mimi niwe mimi. Without that 1%, mimi siwezi kuwa mimi. Kwa hiyo kile ambacho Mungu aliniumba mimi niwe hakiwezi kukamilika without that 1%. Na kwa maana hiyo, hiyo 1% it means a lot to my life. Ambayo hiyo 1% mimi ndio naiona kwamba haifai. Ambapo sasa na 1% inayonikamilisha mimi katika jinsi ambavyo Mungu alinitaka niwe, mimi naiona ni hapana. Inawezekana ni weusi wangu. Weusi wangu ule weusi. Kuna weusi ambao unatofautiana. Na katika uumbaji Mungu kila mtu alimuumba na weusi wake. Na katika huo weusi alionipa mimi ndio weusi wangu ambao ndio 1% inayonifanya mimi niwe ambaye ni mimi. Siku moja nikasema, wewe unayebadilisha rangi kutoka mweusi kwenda kuwa mweupe, je, hujui kwamba kuna mwanamume mmoja mahali kule Ulaya ama wapi, yeye ni mweupe, lakini anasema no, I need a beautiful black woman, typical black woman. Namtaka mwanamke huyo, huyo awe mke wangu. Moyo wangu nasikia namtaka mwanamke huyo, nasikia kumpenda. That desire God has put it into him, kuona kwamba namtaka mwanamke huyo. Alafu wewe uliyetakwa hivyo na huo weusi wako ukaenda sasa, ukaenda ukachukua jiki na mnavyojua mkaanza kujichubua navyo, ili na wewe ufanane uwe mweupe, mzungu akuone akupende. Tayari ulishaharibu. Kumbe mzungu yule alikuwa amewekwa kwa ajili yako, alimtaka huyo mweusi, na wewe hiyo rangi nyeusi uliona haifai, ukaikwangua na jiki, ukaikwangua na whatever wanavyotumia watu na mkorogo na chochote kile ambacho unachoweza kutumia, ukajitofautisha kutoka katika uumbaji uhalisia wa Mungu. Kwa kufanya hivyo, hata nikafanya nini katika jinsi yangu nitakavyokuwa sasa, nitakuwa nimepungukiwa na either 1% na either 2%, kwa sababu katika hilo ndio lilikuwa linanikamilisha mimi, na mimi nimekataa kukamilishwa katika hilo, na katika kukataa kwangu nimebadilika, nimebadilika, nimekuwa kitu chengine. Hata nikienda mbele za Mungu nikamwambia Mungu, nakushukuru kama jinsi ulivyonifanya, nakushukuru kama sivyo alivyokufanya Bwana, ulichukua jiki, sivyo alivyokufanya, ulichukua mkorogo. Yeye hakukufanya hivyo ulivyo, mpaka unakuwa mweupe, badili ya mweupe unageuka unaanza kuwa rangi blue. Hajakufanya hivyo, alikufanya tofauti. So kwa hali hiyo tu sitakuwa Ninatangaza sifa zake kwa kuzihubiri sifa zake zote, kwa sababu kuna sehemu nimeiondoa. Nimeondoa kucha zangu, nikachukua nikabandika za kubandika, nikazificha zangu, nikasema za kwangu mbaya. Suzitunze, suzisugue basi, uzikate zikae vizuri. Waya, unaziacha hizo, unasema Mungu hapa pana makosa. Unaenda kuchukua makucha usiojua ni ya nani, sijui ni ya kware, sijui ni ya nani, unachukua unakuja kubandika kwenye nini, kwenye vidole vyako, unabandika hapo. Alafu unaingia kwenye maombi, unamwambia Mungu, hakuna aliye kama wewe, tazama jinsi ulivyoniumba. Na una makucha ya kware hapo, una makucha sijui ya mnyama gani hapo, una makucha ya pepo hapo. Wewe hautangazi sifa zake zote kwa sababu kuna dosari kwenye kucha zako, na kadhalika na kadhalika. Wako wanaochukuaga na hii na macho kabisa, wanabandika ndani ya macho, gololi hiyo wanabandika, wanabadilisha, wanakuwa kana macho paka. Haya, hujui ni macho uliovaa ni ya nani, hujui nini. I don't know. Mtu unawaza nini mpaka unaenda kufanya vitu vya namna hiyo? Alafu unasema tu kwamba Mungu, hakuna aliye kama wewe, umeniumba kama nilivyo, umenifanya kama nilivyo. Hajakufanya na macho paka, alikuumba kama jinsi ulivyo utakiwa kuwa, na wewe umeenda ukatoa hiyo. Huwezi kutangaza sifa za Mungu katika jinsia hiyo. Haya, umeenda umechukua vidonge ukapandisha matako yako yakapanda yakawa makubwa, alafu unageuka unasema Mungu asante kama ulivyoniumba. Hakukuumba na matako, kwa sababu kuna mwanamume alikuwa anayataka yale flat, kuna mwanamume anataka shape ya simba, Na wewe umeenda kuona watu wengine sijui nini nini, na wewe unaenda kufanya. Hatuwezi kutangaza sifa za Mungu zote wakati tumeweka vitu bandia kwenye miili yetu. We can't. Kwenye nywele, kwenye vichwa. Mungu ameniumba na nywele zangu, naenda kuchukua manyoya ya sijui ni ya nani naweka hapo. Naenda kuchukua hivyo naweka kwenye kichwa changu. Alafu naambia Mungu hakuna kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wangu Bwana, tazama ulivyoniumba. Nani atazame alivyokuumba? Yeye akikutazama hakuoni, maana anaona hapo kichwani hakuna kitu chake, anaona nyani. Akikutazama anamuona nyani, kwa sababu kichwani umevaa nywele za nyani. Kwa sababu hiyo basi huwezi kutangaza sifa zake zote. Zote manake ni ukamilifu wake aliyokutumba wewe, ukamilifu wake aliyokufanya wewe. Hivyo basi kwa jinsi tulivyo, kuna watu wanabandika sijui makorokoro gani, alafu anavuta sijui nini inatoka, unaondoa ile malaika, vile vitone vitone zile tundu tundu zile zinazopitisha hewa kwenye mwili wako. Sielewi watu tuna shida gani. Sikiliza nikueleze, uzuri wote unaotafuta Mungu alishatuumba kuwa wazuri. Maintain your natural beauty. Tengeneza your natural beauty ulivyo. Jitengeneze tu wewe ulivyo, ni mzuri na utaonekana nadhifu. Tazama, unatakiwa kuonekana mbele. Timotheo wa pili anasema sura ya 2 mstari wa 15, jitahidi kujionyesha umekubalika mbele za Bwana. Unakubalikaje mbele za Bwana? Present yourself to him. Present yourself in his presence as you are, as he has created you. Ili unapojipresent mbele zake, anakuona wewe aliyekuumba, anakuona wewe uliyetoka tumboni kwa mama yako. Uko tumboni kwa mama yako ulitoka mweusi, alafu unakuja kuishi, unakuja kuwa mzungu. Ulitoa wapi uzungu? Wewe sasa unamwambia yeye nini? Sifa gani unampa yeye? Sifa ya kukubadilisha ngozi? Hapana. Wengine wanajibadilisha, wanajichubua, alafu hatari wanakuwa hawaijui. Siku mtu anapata ajali hawezi kushonwa, maana tuna lea tuliowekewa ya juu ya mwili. Unapoiondoa lea ile, ndio ukichomwa na jua, unakuwa ile nyama, ile ngozi ya ndani inakuwa haitaki kuonekana na jua, imekuwa protected. Tuna sunscreen ambayo tumewekewa juu, wewe unaiondoa, unabakiza ile ngozi ya ndani ambayo haitaki kuonekana na jua. Ikipigwa kwenye jua ndio unakuwa na mabaka mabaka kama ngozi ya kuku iliyokuwa fried kwenye nini, ile ngozi yake ikiwa fried unasikia inakuwa kacha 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 hivyo, unakuwa hivyo. Ama kama iliyochomwa vile, ile ngozi ya juu ukiitafuna unaisikia cha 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 hivyo, ngozi inakuwa hivyo, inaondoka kwenye ule ulaini. Kwa sababu nini? Umejideep fry, Umejichoma kwenye moto. We are not supposed to do that. Tangaza sifa na ukazihubiri sifa zake zote, zikianza na wewe jinsi ulivyo, ndiposa uanze kuzihubiri sifa zake kwa material things alizokubariki. Neema ya Mungu itutoshe katika kutambua haya. Biblia inasema heri washikao, namba 3, heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote. Kuishika hukumu ni sisi kuwa kama tulivyotakiwa kuwa, alafu tutende haki. Huwezi kuitenda haki kama hukumu yake haujaishika. Hukumu yake ni kuitambua na kuijua sheria yake. Sheria yake inasema nini kwangu? Baada ya kujua ninavyotakiwa kuwa, basi sasa na nikaishi yale ambayo ninayotakiwa kuwa. Hapo ndipo palipobeba hukumu yake. Na hukumu yake nikiweza kuishika kwa sababu ya kukaa katika maadili mema, jamani, hapo ndipo neema ya Mungu itatosha kwangu mimi kutenda haki siku zote. Mimi nimeshaharibu tayari, nishaondoka kwenye haki, siwezi kutenda haki. Kwa hiyo neema ya Mungu itutoshe katika hayo, ili Bwana aweze kututendea. Anasema mstari wa 4, E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulio nayo kwa watu wako. Hapo ndipo unaweza kumwambia Bwana, nikumbuke na mimi kwa kibali ulicho nayo, kwa sababu Bwana anakuona wewe. Kuna watu hata baraka zao haziwezi kuwafikia kwa sababu hamtambuliki kama ulivyo. Wakati Mungu anamtafuta yule mtu wake aliyemuumba, aliyemleta duniani, hakuoni. Na wewe uko duniani unazurura, unatembea ukifikiri kwamba upo. Uko kwenye nyumba ya Mungu unaabudu, kumbe hauko wewe, hujulikani, haupo, kwa sababu tayari muonekano wako umebadilika mbele za Mungu. Bwana akukumbuke wewe, akupe kibali akupe kibali alichonacho kwa watu wake. Kibali alichonacho kwa watu wake kimebeba uasilia wako, originality ya kuumbwa kwako, ndio kibali chake kimebeba. Kwa hiyo anasema unijilie kwa wokovu wako. Ili akujilie katika wokovu wake, ndio unarudi katika, unapokuwa umekubali kumpokea Yesu na kuongoza sala ya toba, ndio unapaswa kurudi kwenye originality yako, wewe ambaye ndiye uliyetakiwa kuwa. Ndiposa ule uhalisia ambao wa uumbaji wake kwako unaanza kutenda kazi. Anasema mstari wa 5, ili ni uone wema wa wateule wako. Uweze kuona watu wengine, uweze kuona wema wa Mungu kwa watu wengine, unapaswa kurudi katika nafasi. Shetani ametutengenezea mazingira na kutuyumbisha, kwa sababu kila mtu amekuwa, yani majority, watu wengi wamekuwa wao ambao sio, tumejibadilisha, na kwa maana hiyo hatuwezi kuona wema wa wateule wake Mungu. Ndio maana kila mmoja anamtoa mwenzake makosa, makosa kwa sababu jinsi alivyotakiwa kuwa sivyo alivyo. Kwa hiyo tunamtoa Mungu makosa katika kutuumba kwake. Anasema basi na nione wema wa wateule wako, nipate kuifurahia furaha ya taifa lako na kujisifu pamoja na watu wako, ili Mungu aweze kutupa neema ya sisi kukaa pamoja na kumsifu. Tunaona pale mwanzo kila mtu anamtoa mwenzie makosa, kila mtu anamtoa mwenzie makosa. Lakini sasa hapa mwisho tunataka kujisifia pamoja na watu wake. Kujisifia pamoja na watu wake ni pale mahali wote tutakuwa mbele zake kama uniform, na sisi tutatambuana kwa jinsi tulivyo kama uniform, ili Bwana aweze kujichukulia utukufu kwetu. Tutajisifia mbele zake, tutajisifia kwa ajili yake, tutajisifia kwa yale anayotutendea, na maisha yetu yatakuwa na kibali mbele zake Mungu. Mungu anapopita ataona, atasema, mwangalie shetani, hey, unafanya nini hapo? Mwangalie mtoto wangu yule. Lakini Mungu ana nini cha kujivunia kwako? Kila akitafuta kila kitu tangu kwenye kichwa mpaka kwenye kidole cha mgumba cha mguu, umemvaa shetani. Kucha za kubandika umeweka na rangi zake, miguu imenyonyolewa manyoya kama vile tunavyonyonyoa kuku, malaika zake umeondoa. Haya, kila mahali tumekuwa vitu ambavyo ni vya kutisha mbele zake Mungu, hatupendezi tena mbele zake Mungu anapotutazama. Hebu na turudi katika originality yetu, ili Mungu aweze kujisifia sisi na sisi tuweze kujisifia yeye katikati ya watu wake. Sote kwa pamoja tuweze kumsifu Mungu kwa wema wake na uzuri wake aliotuumba kwayo. Mungu atubariki katika siku ya leo. Tuna kitu cha kutafakari hapa. Turudi katika uhalisia wetu. Hilo ndilo tunatakiwa tutafakari.
Jitafakari wewe na mimi nijitafakari, ili kuona kuna kitu gani ambacho kinaweka dosari katika mimi, ambacho kinanizuia mimi kujisifia mbele zake Mungu ama kwa watu wote, watu wake Mungu. Kitu gani kinanizuia na nikakitendee kazi? Wacha tukaombe pamoja. Mtakatifu wa Israeli, Mungu unaishi na kuweza katika yote uliotushindia Bwana, twajiweka wakfu mikononi mwako, twajikabidhi chini ya mkono wako ulio hodari. Tunaomba neema yako isiyoshindwa ikaweze kusimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante kwa kuwa ni mwaminifu, sante kwa kuwa ni mwema, sante kwa kuwa unatenda. Ni kwa utukufu wako Baba umetupa neno lako asubuhi ya leo, turudi katika uhalisia wetu. Nasi tumekubali kurudi katika uhalisia wetu, lakini tunahitaji neema yako, tunahitaji msaada wako. Tusaidie tuweze kurudi hapo kwa utukufu wako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante mfalme wa amani, sante Mungu mwenye nguvu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako ikatosha katika maisha yetu na katika siku ya leo. Wacha Bwana ukapate kuibariki, tukaone tena siku njema hii ambayo Bwana umetujalia macho yetu kufunguka na kuweza kuiona. Tunaibariki siku ya leo na ni kwa utukufu wako Baba, neema yako ikatoshe. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru.